Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Nikusihi na nikuombe tena uwe nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Jambo la kwanza ninaomba niweke sawasawa au pia nikumbushie, mimi ndani yangu Bwana amenipa wito wa walimu. Kwenye kitabu kile cha Waefeso 4 anasema kwamba akafanya wengine manabii, mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu. Kwa hiyo mimi ni katika wale waliofanywa kuwa walimu katika wito. Anasema enendeni mkizingatia wito mlioitiwa. Kwa hiyo wito wangu mimi ni wito wa walimu. Mimi sio nabii kabisa. Sio nabii kabisa. Ila Bwana ameweka ndani yangu roho ya unabii au neno la kinabii au karama ya kinabii. Bwana ameweka ndani yangu. Kwa hiyo kupewa karama sio kwamba hiyo ndo kazi yako. Kazi yangu mimi ni kufundisha. That's why ukiangalia hata sehemu kubwa za prophecy ambazo huwa anazitoa, nabii ambazo wanazitoa, huwa anazifundisha. Kwa hiyo naona watu wengi wana confuse, wananiita nabii. Mimi sio nabii, mimi ni mwalimu tu ambaye nafundisha. Ninaomba siku ya leo kuna jambo ambalo nimeliona, kwa hiyo nitalizungumza kwa jinsi ya kulifundisha, na pale ambako utalielewa basi na wewe ukawe ni balozi mzuri wa kufundisha na wengine ili waweze kuelewa, na tuwe na nchi ambayo ni nzuri, nchi ambayo itakuwa na mafanikio na baraka tele. Kuna kijana mmoja ambaye nimeona siku ya jana kwenye mtandao huu wa kijamii YouTube, nimeona amekamatwa na polisi, na nafikiri kabisa polisi wamedhamiria kumpeleka mahakamani na asomewe mashtaka, alafu kama ikiwezekana aweze kuchukuliwa hatua. Na huyu kijana ni kijana kule Mbeya, lakini pia nilipata nafasi binafsi ya kumfuatilia huyu kijana ili pia niweze kujua vizuri. Kwa hiyo nikampata kwenye mtandao ule wa TikTok, ana video kama 10 hivi, kama 10 nafikiri, 12, 15 hivi. Nikafuatilia zile video ambazo ameongeaongea pale, nikafuatilia vizuri, alafu nikawa kuna kitu nimekifahamu. Kwa hiyo hicho kitu nitakizungumza kwa mujibu wa Biblia. Hebu kwanza uangalie hizo video, uangalie kwanza video hii ya ambapo polisi wamezungumza, na pia nitaweka hapo video chache za kwake, chache kwa kifupi, alafu nitakuja hapa nikuambie jambo, lakini pia nishauri serikali kuhusu huyu kijana. Hebu kwanza utazame, alafu nitarudi nije nizungumze jambo.
Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Shadrack Yusufu Chaula, mkazi wa kijiji cha Ntokela, kata Ndato, wilayani Rungwe, kwa kitendo cha kuchoma moto picha inayomuonesha sura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Akitoa taarifa hiyo kwa vyombo vya habari, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Benjamin Kuzaga amesema Juni 30 mwaka huu, mtuhumiwa ambaye ni msanii wa sanaa ya uchoraji alijirekodi video fupi akitamka maneno makali ya kumkashifu rais huku akichoma moto picha inaonyesha picha yenye sura Dr. Samia Suluhu Hassan. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi polisi Benjamin Kuzaga amesema baada ya video hiyo kusambaa mitandaoni, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya lilifuatilia na kumkamata mtuhumiwa. Mimi ni Bakari Chijumba.
Ni wasii wa Tanzania na hasa wananchi wa mkoa huu wa Mbeya, kitendo hiki cha kuchukua picha ya viongozi wa nchi na hususan picha inayomuonyesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuichoma ni kitendo ambacho kwa kweli hakifai na hakileti picha nzuri katika jamii. Kwanza ni kinyume kabisa na taratibu zetu za kisheria, lakini pia ni kinyume na maadili ya nchi yetu, kwa sababu huyo ni kiongozi mkuu, na kama kulikuwa na jambo lolote la kufanya basi alitakiwa afuate taratibu, lakini sio kumdhalilisha Mheshimiwa Rais katika hali hiyo. Na ndio maana sisi jeshi la polisi tumeona tuchukue hatua za haraka sana kwa huyo mtu, ndio maana tukamkamata. Kwa hiyo wengine pia kama wapo wenye mawazo kama hayo, wajue kabisa kwamba sisi jeshi la polisi tutawafikia na hatua kali zitachukuliwa dhidi yao.
Kwa kuwa umeshindwa kutetea taifa lako lisiasilike na ushoga. Hii video inakuhusu wewe mwenyewe na sio mtu mwingine. Na ili ujue kama Mungu wangu ni mkubwa, aliyenituma kuja kuifanya hii kazi ni mkubwa zaidi yako, nakwambia mpaka mahala ambapo ninatokea, napatikana mkoani wa Mbeya, wilayani Rungwe, kijiji cha Ntokela. Ukifika tu unanikuta. Na hii ni oda ya Mungu hapa inaendelea.
Nipende kuwatoa hofu ndugu zangu wa Tanzania, kama jinsi ambavyo mlipokea msiba wa ghafla wa Magufuli ambaye aliuawa na hawa akina Mama Samia pamoja na wenzie. Hivyo basi sio muda mrefu Mama Samia atamfuata pale pale mpaka ambapo anapatikana bungeni. Mimi nitatoa oda kwa serikali yake. Hiyo hiyo serikali ambayo anaiongoza ndiyo ambayo itatoa hukumu ya kumnyonga mpaka afe, kwa sababu mamlaka niliyopewa na Mwenyezi Mungu ni makubwa kuliko kitu kingine chochote, na hapa nilipo hakuna mwanadamu yoyote yule mwenye uwezo wa kuniua wala kunifanya chochote. Mtu atakayetaka kunipiga risasi, risasi yake haitafanya kazi yoyote kwenye mwili wangu, aidha silaha yoyote ile haitafanya kazi kwenye mwili wangu. Hivyo basi msije mkaogopa kitu chochote. Na ndugu zangu mashehe, kuna ndugu zangu wengine ni wazee wa mila, yani watambikaji, alafu na kuna ndugu zangu wengine wachungaji na watu wote ambao mna hofu ya Mungu. Hivyo basi kuanzia muda huu hapa basi mkae kupokea msiba mwingine, na niliomba muandike imeisha zile tabu zote ambazo mlikuwa mnazipitia, muandike imeisha. Huyu Mama Samia mimi nitatoa oda kwa serikali yake, itamnyonga mpaka kufa, na mimi nitachagua rais mwingine kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nitachagua rais mwingine. Hivyo basi msije mkawa mna wasiwasi na kuhofia kitu chochote kile. Na hii oda sio kama labda ni ya Tanzania peke yake, hapana. Hii ni oda ya dunia nzima. Nitatembea nchi baada ya nchi, na nchi zote ambazo zimeruhusu kitendo cha ushoga kwenye mataifa yao, marais wake wote watakuwa hawana bahati, na akiwemo humo Mama Samia ndio atakuwa ni mtu wa kwanza, tena mtu wa kwanza kabisa, maana huyu ndio ambaye amehusika na kifo cha Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Mimi ndo Marekani, mtu mwenye akili zaidi kuliko mwanadamu mwingine yeyote. Unajua ni kwa nini nasema ana akili zaidi? Okay, iko hivi. Kwanza kabisa nimesoma shule ya Time Travel School. Unaposema Time Travel School, ina maana huyo ni mtu ambaye alishaishi nje na muda, yani alishakufa na sasa amezaliwa tena. Okay, vizuri. Sasa wewe cha kufanya ili usipate shida kukiamini hiki kitu ni kwamba ingia kwenye simu yako hapo, ingia TikTok. Ukishaingia TikTok, nenda pale kwenye kusearch. Ukishafika kwenye kusearch utaandika mwaka wa njaa. Ukiandika mwaka wa njaa, kuna video moja itakuja, ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anahutubia. Ukisha iplay ile video utasogeza mbele kidogo, itakapofikia kwenye dakika 1 na sekunde 47 utaishia pale, utaanzia kuiangalia pale pale. Hapo ndipo utanikuta mimi mwaka miaka hiyo, ina maana ilishapita, ina maana kwa saizi hapa nimezaliwa tena. Okay, isifike mbali. Kwa nini nasema na akili nyingi zaidi? Ishi kwa hivyo. Kwanza kabla ya yote, nchi nyingi ambazo hazina hofu ya Mungu, hazimjui Mungu, zote nimeisha ziingiza cha kike na nyingi tu. Na kwa nini nafanya hivi? Ishi ni kwamba cha mjinga kinaliwa. Umeona? Okay, iko vizuri. Kabla yote nimewahi kuingia nchi fulani ilikuwa inaitwa Libya. Libya nadhani kila mtu anaifahamu. Hapo Libya palikuwa pana rais alikuwa anaitwa Gaddafi. Sasa kwa kuwa mimi Marekani ni mzee wa akili nyingi, nikaingia pale Libya. Nilipofika Libya nikawashawishi wale wananchi wa pale Libya, sawa, wakakubali. Kwa kuwa mimi ni mzee wa akili nyingi, wakakubali. Nikawaingiza cha kike, nikashirikiana mimi na Marekani, mimi na wananchi wa Libya, tukaungana kwa pamoja, tukamuua rais wao. Tulipomuua rais wao pale nilikuwa nimeshawaingiza cha kike tayari, ilikuwa imeshakula tu kwao. Okay, sijaishia hapo. Nikaja tena nimeingia Kongo. Kongo nimewasababishia vita vya wenyewe kwa wenyewe. Yaani ninachokifanya, napeleka mwenyewe kikosi cha majambazi, sawa? Mimi si Marekani akili nyingi, napeleka mwenyewe kikosi cha majambazi, sawa? Nikishapeleka mwenyewe tena hicho kikosi mimi nakuwa nakiendesha kwa ule mfumo wa asili. Umeona, nakuwa nakiendesha kwa mfumo wa asili.
Sasa naomba nianze na kunukuu maandiko au kusoma fundisho katika Biblia, nini inasema pakiwa na vijana kama hawa katika jamii au katika mtaa au kanisani au kwenye taifa, nini kifanyike? Na kusomea kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 13, itaanzia mstari ule wa 11. Naomba tu unisikilize kwa makini sana. Haya maandiko lazima tuyahuishe yawe hai, maana huu ndio msaada wa nchi, msaada wa mtaa, msaada wa taifa. Unasema Wakorinto wa kwanza 13, nitakusomea mstari wa 11. Anasema, nalipokuwa mtoto mchanga. Huyu ni Paulo anasema, nalipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, koma. Kwamba alipokuwa mtoto mchanga Alisema, alizungumza kama mtoto mchanga. Namba mbili, nalifahamu kama mtoto mchanga. Lakini pia alikuwa na ufahamu wa kitoto. Alikuwa na ufahamu kama mtoto, tena sio tu mtoto, mtoto mchanga. Anasema pia nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nalipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Hii maana yake ni nini? Paulo anatufundisha sisi watu wa kanisa, sisi ambao tuna nafasi za ukuu, tuna nafasi za utawala, tuna nafasi za uongozi kwenye majeshi haya ya polisi, nafasi yote ambayo Bwana ametuinua au ametupa. Kitu cha kwanza kabisa Paulo anatufundisha kama Wakristo kwamba mjue kabisa kwenye jamii kuna watu wa namna hii. Kuna watu kabisa ni watu wazima, lakini fahamu zao ni za kitoto. Kuna watu kabisa ni watu wazima, lakini fikra zao ni za kitoto. Kuna watu kabisa ni watu wazima, lakini wanasema kama watoto kwa asili. Sio kwamba ni bahati mbaya, sio kwamba wanajifanyisha, no. Fikra yake ndo iko level hiyo, ufahamu wake ndo uko level hiyo, kusema kwake ndio kwa level hiyo. Yaani sio kwamba anajifanyisha au ni makusudi, hapana, ndio yuko hivyo, anahitaji kukua. Lakini mtu huyu anapokuwa mtu mzima sasa, fahamu zake pia zinabadilika, au fahamu wake unapokuwa basi anabadilika sasa, anaacha ule utoto, anakuwa mtu mzima. Naomba mnisikie vizuri, jeshi la polisi, mnisikize vizuri. Huu ni ushauri wangu kwenu kama mtumishi wa Mungu, tena aliye Mkristo, lakini pia ni ushauri wangu pia kwa serikali na viongozi wote Tanzania wa makanisa na mitaani. Huu ni ushauri wangu. Tunapokuwa viongozi wa kijamii, lazima tujue jamii ina watu wa aina tano. Tuna mtoto, tuna vijana, tuna watu wazima, tuna wazee, alafu tuna wakongwe. Ziko hizi rika tano hizi. Kuna rika ya kwanza ni rika ya watoto, tuna rika ya vijana, tuna rika ya watu wazima, tuna rika ya wazee, tuna rika ya wakongwe. Hebu leo nizungumze kwenye rika mbili hizi. Rika ya kwanza ni ya mtoto. Mtoto hajui. Mtoto hajui anachokifanya. Mtoto anaweza hata akapanda mezani alafu akaanza kufanya hapo michezo. Hajui kwamba anaweza akaanguka chini akavunja mguu. Ni mtoto, hajui. Sifa ya mtoto ni kutokujua. Mimi nikiwa kiongozi au kama kiongozi wa kanisa hili la Huduma ya Kristo, lazima nijue kanisani hapa nina watoto. Wengine kabisa kimwili ni wakubwa, hata kiumri wamenizidi, lakini bado ufahamu wao ni wa kitoto, na sio makusudi, kwa sababu hajui. Mtu yoyote ambaye hajui, yani hajui kinachoendelea, basi yeye yupo kwenye rika ya utoto. Mtu yoyote ambaye hajui Biblia vizuri, sio dhambi, ni rika ya utoto, ni mahali pa kuanzia, pa kujifunza. Mtu yoyote ambaye hajui katiba ya nchi vizuri ni mtoto, maana yuko kwenye level ya kujifunza, ni mtoto, hajui. Yoyote ambaye hajui katika wewe, kulingana na Biblia anaitwa nani? Ni mtoto. Lakini mtoto gani? Yule ambaye hajui kabisa anakuwa ndio mtoto mchanga, na kwa sababu hajui atafanya vitu pasipo kujua, atafanya mambo pasipo kujua. Ni rika hiyo ya utoto. Kwa hiyo usije ukamchukulia mtoto kama mtu mzima, usije ukamwadhibu mtoto kama mtu mzima, usije ukadili na mtoto kama mtu mzima au kama mkongwe au kama mzee au kama kijana. Dili na mtoto kwa utoto wake. Mtoto anahitaji kufundishwa, mtoto anahitaji kuelekezwa, sio kufungwa, sio kupelekwa mahakamani. Mtoto anahitaji apewe elimu.
Apewe elimu ya dini kama pana dini, au apewe elimu ya imani kama pana imani, au apewe elimu ya nchi kama pana nchi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Rika ya pili ni rika ya vijana. Rika ya vijana ni watoto ambao tayari wameshajifunza sasa. Sasa tayari wana mafunzo, wameingia katika ujana. Ujana kwa mujibu wa Biblia sasa, kijana ni mtu ambaye anajitafuta. Anajitafuta ajipate. Tayari huyu amejifunza kitu mahali, kafundishwa kitu mahali, sasa anakuja kwenye ujana kujitafuta. Kuna mtu kabisa labda hapa kanisani kwetu, katika ulimwengu wa roho ni kijana, katika fahamu zake ni kijana, katika fikra zake ni kijana, katika usemi wake ni wa ujana. Kwa nini ujana? Kwa sababu anajitafuta, kujitambua yeye ni nani. Yeye ni mchungaji, yeye ni mwinjilisti, yeye ni mtume, ni nabii, ni mwalimu, yeye ni askofu, yeye ni kiongozi wa siasa, yeye ni waziri, yeye ni mtu anajitafuta. Fikra za ujana ni fikra za kujitafuta, kujitambua yeye ni nani. Ndio kitu ambacho huyu kijana yupo. Huyu kijana yupo kwenye rika ya ufahamu wa ujana, anajitafuta. Hata hizi video ukiangalia, amevaa element nini zile helmet zile za Kimarekani zile, mpaka na jezi ya Marekani. Maana amejifunza, labda ameangalia zile movie za Umarekani zile zikamjaa kichwani. Sasa anaanza kujitafuta kwenye mazingira yake sasa, au tena ndani yake amesikia sauti ya Mungu alafu haijui. Sasa anaanza kujitafuta kwamba mimi ni nani. Sasa mtu ambaye anajitafuta usimwadhibu. Ukimwadhibu huyu mtoto au huyu kijana hatajipata, na asipojipata ndio madhara ya taifa. Tunakuwa na taifa la wajinga wengi. Kwa nini? Tuna watu ambao hawajajipata. Mnisikilize viongozi, serikali, mnisikilize vizuri, naongea hapa kwa moyo wa upendo tu. Tusikimbilie kuwafunga hawa vijana, wanajitafuta, na kila mtu ana jinsi yake ya kujitafuta. Sometime ni mbaya, anaweza pia akatumia njia mbaya ya kujitafuta. Wewe ambaye tayari ushavuka hiyo renki, ambacho utakao ufanye umsaidie kujitambua, maana anajitafuta. Kuna vitu hata wewe ambaye muda huu unaniangalia, maana kuna vitu ambavyo leo ukifikiria, kwa kweli ningekuwa na akili hizi kule nisingefanya. Kwa nini? Ni umri wa ujana. Okay, hebu tu ni brush hapa. Rika ya tatu ni ya utu uzima. Mtu mzima ni yule ambaye tayari amejipata, tayari amejijua yeye ni nani. Hata pia katika mambo haya ya makuzi, kuanzia miaka 30, aliyewahi 30, aliyewahi 30 mpaka 25, aliyewahi. Aliyechelewa nafikiri ni aliyechelewa ni kuanzia 40 mpaka 45 mpaka 50. Aliyechelewa sana ndo 50 huko, lakini aliyechelewa 40. Yaani kujipata yeye ni nani? Aliyewahi ni 30, miaka 30, aliyewahi sana miaka 25. Sasa huyu kijana bado hajajipata. Sawa sawa, mimi leo hii naongea hapa, mimi nimejipata. Huwezi hata siku moja ukasikia najiita mimi ni nabii na mwalimu. Hapana, hapana, mimi ni mwalimu, nimejipata katika ualimu. Kwa hiyo maisha yangu yote yatadumu kwenye ualimu. Kuna mwingine amejipata yeye ni nabii, mwingine amejipata yeye ni mchungaji, mwingine yeye ni mchungaji wa wachungaji, yani askofu, kajipatia huko. Mwingine amejipata yeye ni mfanyabiashara, sio mjasiriamali. Mwingine yeye amejipata ni kiongozi Yeye ni kiongozi labda wa jamii ya aina fulani, kiongozi wa wanawake, kiongozi wa wanaume, kiongozi wa vijana, kajipatia huko. Kwa hiyo mtu mzima ni yule ambaye amejipata. Hatuangalii umri hapa, anaongelea fikra, ufahamu, usemi. Usemi wa mtu unasema, yaani usemi wa mtu utakwambia huyu mtu yupo rika gani, ya utu uzima, ya ujana au ya utoto. Matendo ya mtu yatakwambia huyu mtu ni mtu mzima, ni kijana au ni mtoto. Kwa hiyo nikiwa kama kiongozi mimi, nikiona kijana anajitafuta, inanipasa nimsaidie ajipate. Nakumbuka mimi wakati naanza ministry nilikuwa chini ya kanisa fulani, nisiliongee. Ukweli ni kweli kabisa, tayari nilijipata miaka ile ya kuanzia 2014, 15 ndio nikajipata kwamba mimi ni mwalimu. Lakini mwalimu wa huduma gani? Mwalimu katika huduma zipi? Au huduma gani? Nilikuwa bado sijajipata. Sasa nilipoingia katika hilo kanisa, yule ambaye alikuwa ndio kiongozi wangu alikuwa ananiblock tu. Block, block, block. Wakati kumbe mtu ambaye anajitafuta, mpe uhuru, mwache aende, mwache aende tu. Kuna mahali atakwenda ataukuta ukuta kwamba bana, haya mambo hapa huwa hayaendi. Then baada ya hapo huyu mtu atajigundua, aha, kumbe mimi sio huduma hii. Maana huduma hiyo mtu ataifanya alafu haiwi, ataifanya haifanikiwi. Mimi ni mtu wa maombi na maombezi, akifanya haya maombi na maombezi hayawi. Mimi na huduma ya upatanisho, akifanya haiwi. Kwa hiyo kumbe mimi sio wa huduma hii, labda ni huduma labda ya ukuhani. Akifanya kweli naenda. Mwingine labda anatesti uongozi. Ndio kitu ambacho na mimi nilikuwa nakifanya. Kujitafuta kwenye uongozi, kwenye huduma hizi za ukuhani, huduma hizi za upatanisho, najitafutia huko. Nini ambayo ilitokea? Blockages zilikuwa ni nyingi sana. Sometimes wakati mwingine mpaka unafungiwa, hakuna kuhubiri, hakuna kuombea mtu, wananifanyia hila, funga vibaya mno. Nini ilitokea? Nilidrop, niliteremka, nilishuka sana. Ndio baadaye sasa Bwana akaniambia toka kanisani, nenda mtaani huko. Nikatoka hapa nikaenda kijijini, nikaanza huduma huko kijijini. Ndio kule sasa nikajipata, kumbe huduma ambayo Bwana ameweka ndani yangu ni hii. Naomba hapa nisiiseme, ni hii. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu kijana na yeye anajitafuta, mnapokwenda kumshtaki na pia ukimwangalia hata ufahamu wake, hata usemi wake hajui, anajitafuta. Ameisikia sauti ya Mungu ndani yake, lakini hajui ni kwa huduma gani, hajui ni kwa wito gani, hajui, anajitafuta. Hajui katika nchi atakaa engo gani. Kwanza ni jambo zuri sana kijana kama huyu kutoka anakemea ushoga, ni jambo zuri sana tena la kupongeza. Tena mkamata tena mnampa tena eti kabisa mahakamani. Ni kweli huyu kijana ana ari, anachukia ushoga, haijalishi kama ndio ametumia picha ya rais, lakini lengo lake ni jema na ni zuri, kwamba hataki ushoga Tanzania, hautaki, ila tu kawasilisha vibaya, lakini nia yake ni njema, kwamba Mama Samia huyu ameshindwa kutetea ushoga, kwa hiyo nachoma. Ni sawa, maana nia yake ni njema, kwa sababu kiukweli pia tunajua wote ya kwamba Mama Samia pia mambo ya ushoga ameyakataa kabisa, amesema yeye hajui. Sometime hata hizi habari hazijui kwamba mama yetu huyu anapinga huu ushoga katika hii nchi, labda hajui, lakini huyu kijana nia yake pia ni njema, anakemea maovu kwenye nchi yake. Mnamfunga, mnamshika tena, mumpeleke mahakamani. Mnataka mjue hivi, huyu ni kijana anajitafuta, mpeni uwanja ajitafute, mpeni msimzuie. Hii ndio mojawapo ya failure ya rais aliyopita Magufuli.
Yeye alikuwa anawafunga watu anawabana watu, anawafunga. Kwa sababu gani? Wape watu nini? Uhuru wa kujitafuta. Failure nyingine pia ni ya Ruto, hasikilizi vijana, maana umri wa ujana sio utu uzima ule, ni wa kujitafuta. Wape uwanja wa kujitafuta wajipate, maana wakijipata wadogo zao ambao ni watoto watawafundisha sasa vizuri. Nini imetokea hapa? Mavurugu yametokea wapi? Kule Kenya. Why? Viongozi hawajui, hawatambui hizi rika kwamba kuna rika zipo, kuna rika za watoto, kuna rika za vijana, alafu kuna rika za watu wazima, alafu kuna rika za wazee. Bwana asifiwe sana. Okay, rika ya wazee ndio rika ya umiliki, ndio rika ya utawala. Wote hawa watoto, vijana, watu wazima, wote hawa sio wamiliki, lakini mmiliki ni mzee. Mzee ndio mmiliki, alafu na mkongwe. Mkongwe yeye ndio wa kurithisha, mrithishaji. Ndio maana ukitaka mambo yako uyatoe yaende sehemu nyingine, nenda kwa wakongwe, sio wakongwe wa umri. Naongea hapa nasema hivi, fahamu, fikra, ufahamu, fikra na usemi. Warithishaji wanajua kwamba huyu akirithi huyu, hii nchi iko salama. Wale ambao wanajua kuhusu habari ya urithi huwa wanaelewa. Hata ni rahisi, unaweza hata ukakaa miaka hata 20 kama tu unajua fika, nikiachia hapa hii nchi imeharibika, usitoe, usitoe. Ndio principle hizo. Sio tu unajua demokrasia inasema, ni sawa imesema, lakini unaangalia nikiachia hapa, nikiachia itakuwaje? Nchi inapotea. Huachii mpaka upate mrithi ambaye atakuja atatunza misingi ya nchi. Ndivyo inavyokwenda. Sio mimi nasema, Biblia ndivyo inavyozungumza. Na hapa nazungumza kwa mujibu Biblia. Sasa Mungu anapokuinua ukafika level ya uzee, ukawa ndo mmiliki, ukawa ndo mkuu kwenye majeshi haya ya polisi, kwenye wakuu wa dini huku, wakuu wa mataasisi, president, rais, mawaziri, wabunge, yani ukafikia ile level ya uongozi au usinia, uongozi au ukuu, lazima utambue hizi rika zilizoko chini yako. Lazima utambue watu wazima, usemi wao, ujue usemi wa watu wazima, ujue usemi wa vijana na usemi wa watoto. Mimi ni shauri tu ndugu zangu wa jeshi la polisi, kaka zangu, baba zangu wa jeshi la polisi, lakini pia hata kwa mheshimiwa rais ambaye labda anasikia muda huu au atanisikiliza, mwacheni huyu kijana anajitafuta. Ukweli hata akienda mahakamani hataweza kujitetea, hawezi, hataweza. Au sijui aweke wakili, hata pia uwezo hana, ni kumuonea tu. Mwacheni huyu kijana anajitafuta, anajitafuta kwamba yeye ni nani, na nia yake sio mbaya, nia yake kinchi sio mbaya, kwa mtu ndio mbaya. Mimi hapa pia naongea hapa natukanwa sana. Kuna watu pia wananitumia mimi ili wao wenyewe kujipata. Ni sawa, unawaacha tu. Siku wakijipata wao wenyewe kabisa wataomba toba, au pia wasipoomba toba pia ni sawa sawa, lakini watajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nashauri mimi kwamba mwacheni kijana, mwacheni tu, mwacheni tu. Anajitafuta huyu, anajitafuta yeye ni nani? Yaani anajisearch. That's why ukifika kwenye engo hii ya usinia au uongozi, cha kwanza uwe na moyo wa kuvumilia. Kuna watu watajipata kwako, yaani wao watajitambua kwamba wao ni nani kwa kupitia wewe. Kwa hiyo mimi nashauri tu, mwacheni tu, mwacheni tu, kwani inaathiri nini? Inaathiri nini? Nchi hii ina majeshi, ina majeshi ya ulinzi, ya usalama yapo, ya kulinda nchi. Yaani tupo, yani tuko vizuri, tuko vizuri, hatuko vibaya. Mwache ajitafute, acha tu ajitafute. Hata kama ndio kuna wengine pia nao wenyewe wataiga, watagundua tu kuna hili kundi la peer pressure, unaliacha tu, ile pressure itaisha, itaisha tu. Hii ndio kitu ambayo hata mojawapo kati ya eneo ambalo rais aliyopita Kikwete alifaulu ni hapo tu.
Watu wakaenda, wakaenda, baadaye wakaja kuelewa. Ingawa pia yule mzee sehemu nyingine ambayo alikosea ni kuwa kiziwi. Ni kuwa kiziwi, hataki kusikiliza. Badala ujenge moyo wa kuvumilia na wa kusikia, yeye akawa na moyo wa kuvumilia lakini hataki kusikia. Kaenda kuwamwagia wastaafu maji ya kuwasha. Wastaafu wazee wale wanadai fedha zao, kaenda kawatia mwashiwashi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nashauri tu kwa ndugu zangu wa jeshi la polisi, serikali au yule mshtaki ambaye anatumiwa kumshtaki mtu, basi mwacheni kijana, mwacheni tu. Na jinsi ambavyo mnamshika hivi ndio mtaibua mambo mengine ambayo hayana maana. Kweli mtaibua vitu vingine ambavyo havina maana kabisa. Huyu ni mtoto, ni mtoto huyu kabisa, ni kijana ambaye anajitafuta. Yaani ukimlevel kiufahamu bado. Hata pia ukiangalia hizi video utaona tu hata anapozungumza, anavyojieleza kabisa, utaona huyu mtu anajitafuta. Wote tumeanzia huko. Hivi hivi tu. Sisi ambao nyinyi ambao mmefanikiwa, kuna watu waliwavumilieni, ndio maana mmefikia hapo. Kuna mtu alikuvumilia leo hii mpaka umekuwa mtu mzima, baba yako au mama yako alikuvumilia. Tuwavumilie Watanzania, tuwavumilie. Ni watu wetu, na sisi pia ni watu wenu, na wewe pia au na nyie pia ni watu wetu. Yaani sisi wote ni wamoja. Tuwe pia na moyo wa kuvumiliana. Mwacheni kijana, mwachilieni, mwachieni, mwachieni.